Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa Jumatano ya leo. Tanzania leo imeungana na nchi zingine ulimwenguni katika kuadhimisha siku ya bahari, ambapo ujumbe mkubwa ni ule uliowataka abiria wanaotumia usafiri wa majini nchini Tanzania kuhakikisha kuwa usalama wao wakati wanaposafiri na vyombo vya majini unaanza na wao wenyewe kuchukua hatua.
Idadi ya abiria imepungua kwa sababu wengi wana hofu. Mtu akisikia boti imezama, abiria nusu hawajulikani walipo, anakuwa na wasiwasi. Lakini niseme tu ajali zipo, zilikuwepo, na kila zinapotokea mamlaka zinazohusika zinajaribu kuweka taratibu na mikakati kusudi zisiendelee kutokea.
Wasafiri, mimi naomba kitu kimoja. Kwanza, wakitaka kuamua kusafiri, waamue chombo cha kusafiria kilicho bora, kwa sababu sasa hivi soko letu la usafirishaji wa bahari tuna vyombo vingi. Kwenda Unguja hapo kuna vyombo sio chini ya 10. Viko vyombo si chini ya 10. Kwa hiyo mtu anaweza akaamua kwamba asafiri na chombo gani ambacho yeye anakiamini, na anaposafiri ahakikishe vile vile kwamba kile chombo kina vifaa vya kujiokolea.
Tuendelee na Kurasa. Watanzania walioko katika maeneo ya karibu na hifadhi na wale wanaopakana lakini hutofautiana katika shughuli za kiuchumi wametakiwa kutii sheria na taratibu za nchi kuhusu matumizi sahihi ya ardhi ili kuepukana na migogoro inayosababishwa na matumizi ya ardhi baina yao na hifadhi. Hayo yameelezwa na kaimu mkurugenzi wa idara ya wanyamapori Tanzania Bwana Paul Sarakikya mapema leo wakati wa warsha iliyowakutanisha wadau wa muungano wa jumuiya zilizoidhinishwa na maeneo ya hifadhi ya wanyamapori Tanzania ili kuanza kufanya mchakato wa kuchambua maombi yaliyowasilishwa kwao kutoka kwa wawekezaji wanaotaka kuwekeza kwenye vitalu vilivyoko kwenye maeneo yao.
Wilaya nyingi zina mipango ya matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo pale ambapo wilaya imeshaelekeza, kila wilaya imeshaelekeza kwamba hapa ni eneo la wafugaji, basi liheshimiwe hivyo, wafugaji wawepo pale. Hapa ni eneo la kulima, basi wakulima na mtu mwingine yeyote aliheshimu hivyo, watu walime pale, na si mwenye mifugo akalishe kwenye mahali pa kulima. Pale ambapo pameshatengwa kwamba hili ni eneo la wanyamapori WMA, basi tunategemea wananchi wote waheshimu hivyo vile vile.
Warsha hii ya siku 3 leo, kesho na kesho kutwa inakusudia katika kujenga huo uwezo kupitia hatua mbalimbali za namna ya kuchambua yale maombi yaliyofikishwa kwao na kisha kujenga msingi wa namna ya kufanya majadiliano na wawekezaji mbalimbali kabla ya kuingia katika mikataba na hao wawekezaji. Jumuiya hizi ambazo zimepokea maombi ni nyingi, na kila jumuiya itakuwa na kamati zake maalum za uchambuzi ambazo zitahusisha viongozi wa zile jumuiya pamoja na mwakilishi wa idara ya wanyamapori na wilaya husika.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Madereva wa bajaji jijini Dar es Salaam wamesema kuwa wanaomba serikali kuhakikisha mchakato wao wa kupatiwa usajili wa maeneo sahihi ya wao kufanya biashara ya bajaji ili waweze kutambua kwa urahisi changamoto mbalimbali zinazowakabili. Wakiongea na Kurasa mapema leo, wamesema mchakato huo ungewasaidia ili kuepukana na kero mbalimbali zinazowakabili wakati wanapoendesha shughuli zao za kiuchumi.
Tumekuwa ni wa kwanza katika kupata lawama, kupokea lawama kutoka serikalini. Lakini serikali yenyewe imetusahau, imetufumbia macho. Unakuta bajaji hatuna vituo maalum. Na katika masuala ya kutambulika, mimi nadhani ingekuwa vizuri. Manake nadhani mtu hata ukifanya tukio inakuwa ni rahisi kutambulika kwa sababu umesajiliwa kwenye kijiwe.
Kuna baadhi ya vijiwe vilivyosajiliwa, kikiwepo kimoja hapo hichi hapa. Hiki kijiwe mimi nadhani kimesajiliwa, kuna bajaji karibia 50 hapa. Umeona? Na kuhusiana kwamba ile swala la ajali kwamba ni umakini wa dereva mwenyewe. Umeona? Mimi nadhani kwamba serikali yenyewe ingeweza kuangalia katika hili swala la kuzungumzia mambo ya ajali. Kuna madereva ambao unakuta kwamba anaingia baba, anafundishwa bajaji tuseme leo, kesho, kesho kutwa anakabidhiwa bajaji na anaingia barabarani yani.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.